Ndo tatizo lilianza uti wa mgongo, yaani mgongo ulikuwa ukiuma. Nikaamka asubuhi, nikabidi niende kwenye duka
La dawa za asili.
La asili.
Eh.
Nikamweleza pale nanili yule ambaye anauza dawa zile, nikamwambia bwana, mimi naumwa tumbo, naona tumbo linasumbua sana. Akasema
Na ulikuwa tu mzima na ulikuwa hata hujavimba?
Hapana, mimi mzima tu, nilikuwa nafanya kazi zangu vizuri.
Ulikuwa tu mzima. Ehe. Okay.
Umeona, nikaambia mimi naumwa tumbo, akasema hiyo ni ngili. Nikaambia hapana, hii sio ngili kwa sababu mimi mwenyewe naijua. Akanipa dawa.
Ehe.
Baada ya kunipa ile dawa, yani baada ya kunywa tu yani hata dakika 10 ikawa nyingi, nikajikuta nimelegea, nimenyong'onyea. Nikamwambia "Ah, sasa ile dawa mbona kama inanipoteza?" Umeona? Akasema tulia, hiyo dawa inakutibia. Nikamwambia hapana, hii dawa inanipoteza. Akasema hiyo dawa inakutibia. Akasema sasa kama unabisha toa basi 20,000 uondoke. Nikamwambia mimi sina hela kwa sasa. Umeona, mimi nilikuja hapa kuomba kama ushauri.
Umekuwa hoi kabisa.
Yaani niko hoi.
Ehe.
Umeona, baada ya hapo akunibeba mpaka hospitali.
Eh.
Baada ya kunipeleka hospitali, mimi nikatumbikiwa dripu, nikachomwa sindano, nikalala kama masaa 3. Mimi nikakuja kustuka nipo hospitali.
Okay.
Umeona, tukakaa pale kidogo, tukaruhusiwa. Kufika nyumbani ile hali tena ikarudi.
Ulikuwa unajisikiaje?
Umeona? Yaani nilikuwa nilisikia mgongo unauma, tumbo linavuruga, yaani kama linakata, linanyonga. Kwa hiyo unabidi uchukue hizi dawa utumie mpaka ziishe, wewe unakunywa uji. Nikaa nikinywa uji hata dakika 10 haziishi, usiku silali, mchana si yaani mimi muda wote nasikia moto unawaka katika mwili wangu.
Wewe.
Usiku nasikia baridi, yaani hamna hali ambayo ilikuwa nzuri.
Hata ukitumia dawa za hospitali yani haitulii.
Yaani hamna hali, yaani hamna hata kidogo.
Na yule jamaa aliyekuuzia dawa la kukutafuta tena?
Hakunitafuta.
Aha.
Mke wake aliniona kipindi wananipeleka hospitali.
Eh.
Hata sijui kwamba aliambiwa sijui vipi, atajua yeye mwenyewe.
Sawa.
Eh.
Kwa hiyo kuanzia hapo ukawa mwili wako ni moto na baridi. Na kiuno na mgongo na tumbo.
Mwili wangu toka hapo ukawa moto ni moto moto na baridi.
Na uvimbe shingoni ukajitokeza lini?
Yaani huu uvimbe umekuja kujitokeza mwezi huu ambao ni yaani nilipokuja huku kutoka kule Dar es Salaam.
Ulikuwa Dar es Salaam?
Eh, mimi nilikuwa nakaa Dar es Salaam.
Ndio.
Wazazi wangu wanakaa Bali.
Ehe.
Umeona? Nilipofika tarehe 10 nikasema hapana. Yaani hapa nikiendelea kukaa huku mke wangu utamaliza hela.
Ndio.
Na hela yenyewe tuliyobaki nayo hela ndogo. Cha msingi hapa twende nyumbani tutajua watatusaidiaje. Umeona? Lakini
Na kushindwa kula ilianza lini?
Yaani toka tarehe hiyo tarehe 10 mimi nikaa ni mtu wa maji na uji tu.
Eh. Wewe.
Saa nyingine inanigomea uji na kunywa maji ya moto.
Wewe.
Umeona?
Leta kutengenezea chakula hapo.
Yaani mpaka siku na ile nafika tarehe 10 nikabidi nipande.
Kwani Pendo hujaleta leo nini?
Jina lako.